Dozen Selection.
It's me again JP, karibu sana Dozen Selection kuweza kuenjoy kama kawaida. Ni moja ya interview ambayo nilikuwa naitamani kuifanya siku zote na leo imeweza kufika wakati wake.
Nipe heshima yangu au niichukue kwa nguvu. Sanaa ni kazi, sio chaka la maovu. Ukiongelea nyota si kwetu sigala kali. Game ina safari japo tumetoa mbali. Mi ni Professor Jay wa Mitulinga, au sio bana? Unaniona pap.
Sasa hivi anakuambia ameurudisha muziki kwenye heshima yake kwa sababu alikuwa ametulia sana na bunge nini, lakini sasa hivi kaanza kuachia kazi ambazo zimefanya watu wameweza kuona kwamba kumbe unaweza kufanya muziki bila kuwa na kiki, au sio bana? Kaka, heshima yako.
Eh bana, inakuwaje mwanangu?
Safi sana, karibu sana Dozen Selection.
JP.
Yeah, mimi ndo JP.
Enough respect.
So, umeanza game muda mrefu sana. Hivi sasa hivi unapokutana na mapresenter wadogo wadogo kama kina sisi hivi, nini ambacho unakiwaza cha tofauti kabisa kwamba mlipokuwa mnaanza muziki mpaka sasa hivi unahisi nini kimebadilika sana?
Kikubwa ni kwamba sasa hivi vijana wengi mmekuwa wabunifu. Mmekuwa wabunifu lakini mna ideas tofauti na unajua sasa hivi technology imekuwa kubwa sana. Sasa hivi tuna enjoy sana. Maana wakati tunaanza mziki mzee unaojua mzee na Mikidadi Mahmudu, Chazi ila ni madingi wale mzee. Kina Mike Mwagama, Tajiliundi, watu wazito wale, watu wazima. So najisikia faraja sana. Na kwa kweli game imechangamka sana kwa sababu mapresenter sasa hivi wajanja, wanadigi, wanasoma na nini, yani uelewa umekuwa mpana sana, sio?
Okay. Sawa. Kwenye muziki pia naona umerudi sasa baada ya kutoka bungeni pia. Unahisi wewe kuwa bungeni kwa muda mrefu vile kulikufanya pia kusahaulika kwa mashabiki?
Kusahaulika sidhani, kwa sababu muziki wangu unaishi miaka yote. Lakini mimi binafsi sasa kuwaridhisha mashabiki ilikuwa ngumu kwa sababu majukumu yalikuwa mengi, majukumu yalikuwa makubwa majukumu ya kibunge ni makubwa, majukumu ya kitaifa, unasoma sana kuliko kufanya vitu vingine vyovyote. Na ukimaliza project za bungeni kule unaenda jimboni kuongea na wananchi, mkimaliza kutoongea na wananchi mnachukua hoja zao mnazipeleka bungeni, mnakagua miradi ya serikali. Kwa hiyo muda ulikuwa mchache sana wa kufanya muziki. Lakini kwa sasa hivi kidogo nimekuwa huru baada ya kuwa sio mbunge tena wa jimbo la Mikumi. Niko huru kufanya muziki na ndio maana umeona hata lyrically nimebadilika kidogo, yani nimepata muda wa kutafakari na kuandika mzuri muziki mkubwa ambao nashukuru Watanzania wamepokea vizuri.
Okay. Sawa, unatamani tena kurudi bungeni?
Bungeni ni wito, sio kwamba natamani, ni lifestyle, yani ni maisha ambayo huwezi kuyakwepa. Na mimi kwa sababu nilishaanza kufanya kazi fulani na bado sijazimaliza na ninaijua, nilitengeneza Mikumi yangu, nina vision nayo na maono nayo, nitarudi mjengoni. Nitarudi mjengoni, nitaendelea kupaza sauti ya wananchi wa Mikumi kule mjengoni. Lakini kikubwa ni kwamba kwa sasa kwa sababu sijapata fursa ya kuingia bungeni na sijatangazwa, ndio maana nimepewa nembo ya mbunge nje ya bunge. Bado napata time ya kwenda kuwasiliana na watu wa Mikumi, kujadiliana nao na kuona jinsi gani ya kuleta maendeleo ya watu wa Mikumi. Kwa bado nipo nikiwa kama mbunge wa jimbo la Mikumi, lakini mbunge nje ya bunge, ambapo nitaendelea kupaza sauti ya watu wa Mikumi na kushiriki kuleta maendeleo ya watu wa Mikumi.
Okay, sawa. Utofauti wa ngoma yako mpya sasa hivi ni mkubwa sana. Utaniambia nini, imekuwa na vitu vingi sana. Utofauti ambao nimeupenda mwanzo kabisa ni kumshirikisha mke wako aweze kwenda kuitambulisha pia kwenye media. Ili wazo lilitoka wapi?
Kama unavyojua tunajaribu kubadilika kila siku, lakini kikubwa ni kwamba yeye mwenyewe alisimama akasema, bwana, naona sijafanya kitu special katika sanaa yako zaidi ya kukusupport kwa njia nyingine, lakini sasa hivi nataka nioneshe utofauti. Na kama mnavyojua Rais wa Jamhuri ya Muungano sasa hivi ni mwanamke, kwa naona wanawake wanatamba na wanataka kuonesha ile energy yao. Kwa mama alitaka kuonesha kwamba bwana tusupport wanaume zetu, lakini message yake kubwa aliyotaka kuifanya ni kwamba alitaka kuwaonesha wanawake kwamba support kazi ya mume wako no matter ni kazi ya aina gani, kwa sababu ni kazi ya familia, lazima mama na baba washirikiane kwa pamoja. Akaniambia hili jambo naenda kulisimamia moja kwa moja. Haikuwa kwenda kulitangaza tu redioni, bali aliamua kwamba tangu na rekodi studio pale Tongwe Records kwa Bin Laden alikuwepo wakati na shoot, yeye ndo kanitafutia hata wale walimbwende na vitu vingine, kusimamia kila project ikae poa na kuitambulisha. Akaniambia wewe endelea na shughuli zingine, mimi ngoja nikasimamia hili jambo. Na mpaka sasa niko hapa, najua ratiba yangu iko hapa kwa sababu ananitengenezea hata mazingira kufanya interviews kwa interval na kunishauri kwa karibu zaidi.
Okay.
Ni kitu kikubwa sana kwa sababu sasa ndo nimefeel ile support ya wife, kwa sababu sasa hivi ameenda front line mwenyewe.
Okay. Sawa. Tukisikiliza maneno ambayo umeyatumia kwenye ngoma yako, utaniambia nini? Tunahisi kama wakati una rekodi ulikuwa na hasira sana. Hasira nyingi, watu siku hizi wanafanya kiki sana, vijana wanazinguana, mabifu yamejaa mengi. Ulikuwa na hasira sana?
Ya, ni sio hasira sana, nilikuwa na kitu kiko ndani kwa sababu unajua mimi kama father kwenye game siwezi kuangalia ujinga unaendelea, utoto unaendelea. Mmoja kati ya watu ambao Tanzania wanaamini waliosababisha kuwashawishi wazazi waruhusu watoto wao wafanye game, kuhakikisha wazee wanasupport muziki wetu, kwa sababu dhana ilikuwa ni kwamba muziki ni uhuni na wanazuia watoto wao kufanya muziki, kuhakikisha kwamba corporates waanze kutia pesa kwenye muziki ni Professor Jay. Sasa napoona tumehangaika kwa jasho na damu, machozi, jasho na damu kuhakikisha muziki unafika hapa, sasa hivi watu Tumeshafika sehemu ya kuhakikisha mziki unakuwa kazi, unakuwa ajira kwa vijana ambao wengi hawana ajira, afu watu wanachezea chezea hii kitu, ilikuwa inanipa hasira. Na ujinga ambao unaendelea ni hizi kiki zinazoendelea, yani watu wanafikiria kiki ndio maisha ya mziki. Ndio maana tukasema kwamba lazima tuzime kiki, tufanye mziki, na mziki bila kiki inawezekana. Maana yake ni kwamba tuendelee kuwa convince watu wawekeze hela kwenye nani, kwenye mziki. Sasa hivi tuna mafanikio, lakini sio mwisho wa mafanikio yaliyopo. Bado unaona mafanikio makubwa sana kwenye mziki. Kwa nikaona niwakemea hawa wasanii waliopo kwamba msichukulie poa, hii ni kazi kamili, heshimu kazi, usichezee sehemu ambayo inakupa mkono uingie kinywani.
Okay. Sawa. Mtu akijaribu kutoa heshima kwako hasa kwenye muziki wa kibongobongo hapa, unamchukuliaje?
Akijaribu kunipa heshima
Akijaribu kuitoa yani kwamba sikupe hiyo heshima.
anaichukua kwa nguvu. Anaichukua kwa nguvu. Sababu nguvu nazo, uwezo nao. Yani nobody anaweza kuzuia heshima yangu kwenye hii game. Tumetengeneza hii game wenyewe, amna na kinyago ulichokichonga hakiwezi kukutisha.
Okay.
Yeah, wengi wamekuja wamefanikiwa, wengi wamefanikiwa zaidi yangu mimi, kwa sababu sisi tunatengeneza, tunakuwa bulldozer, tunachonga barabara, wanapita wengine. Lakini sitavumilia mtu atakayeweza kuleta disrespect. Sio kwangu tu, kwa wengine pia waliopita. Kina Sugu amefanya kazi kubwa kwanza unit, kina Cool James mtoto wa Dando na watu kina Lady Jaydee, kina, yani lazima uput respect on those names.
Okay.
Usiponipa heshima yangu nitaichukua kwa nguvu.
Okay, sawa.
Yeah.
Mara kwanza nikaona kama hii kitu itaenda itaishia katikati tu, kwamba Young Lunya amekuweka pale kwenye profile picture yake pale Instagram. Nikafikiri itaenda kwa muda tu baadaye itakata, lakini mpaka sasa hivi tunazungumza bado uko pale, picha yako umeiweka. Hii kwanza mara kwanza unaiona ulichukuliaje?
Nilivyoiona nilichukulia serious sana kwa sababu ile dogo sikuwa namfahamu, hakuwa mshikaji wangu. Nilikuwa ni shabiki tu, napenda nyimbo yake, napenda milazo, napenda swag zake, napenda vitu vingine. Lakini alivyoweka profile picture nikasema this is respect. Alafu kuna wakati alinifuata DM, yeah, bwana father na hala tu hapa nini. Yani unajua unamkuta mtu ambaye yani aliingia sana ndani ya moyo wangu kwa sababu alikuwa serious sana na kutaka kunipa heshima yangu kwa njia zote. Aliniambia kwanza kwenye DM, yani alinisalimia kwenye DM, alafu baadaye nikajikuta tu niko kwenye profile picture.
Okay.
Moja kwa moja kwangu ilikuwa ni kwamba sio kwa wanamuziki tu, ni tabia ya Watanzania. Tunapenda sana wakati mtu ameshafariki dunia ndio unaona, nilikuwa nampenda mimi, huyu ni father na mheshimu, sina vitu vingine, lakini yule ameonyesha wazi. Ndio maana niliandika pale pale, nikaandika kwamba nimependa hiki kitu na kina maana kubwa na funzo kubwa sana kwa wasanii wenyewe, kwamba bana, unapompenda mtu au unapomheshimu mtu au unapoona kuna kitu kiko positive kwake, umwambie akiwa hai. Tusisubiri mtu afe ndio uanze kulia hadi unagalagala ukasema huyu jamaa mtu wangu wakati alipokuwa hai usemi. Lakini kingine kilikuwa kinanionyesha kwamba tuheshimu, tuoneshe utaratibu wa kuheshimu watu kipindi ambacho wako hai na wanafanya vizuri katika vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nilitumia ile message ya Young Lunya kuwapelekea watu wengine kwamba jamani, tupendane, tushirikiane, na kama tunapendana tunashirikiana, tuambiane ukweli na vitu vingine kama hivyo. So ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Na sikufuatilia sana, kumbe mpaka leo bado iko kwenye DP na profile picture.
Mpaka leo.
Yeah. Iko ni kitu kikubwa sana. Yeah, Lunya, enough respect man. Enough respect, keep on doing what you're doing. Professor Jay, nilishakwambia Professor Jay is your big fan. So we support each other still.
Sawa. Pengine mimi nawaza kwamba ilimfikia tu kwa kuweka pale Instagram kwenye page yake ni sababu pia baada ya kuweza kujaribu kuzungumzia zile bifu zao wao kama OMG, kama sasa hivi hawaelewani. Inawezekana pia ikawa sababu ile kwamba kama brother kaona ugomvi wetu haupendi kabisa ndio ikamfanya mpaka kafanya hivyo.
Sikuwa na uhakika kama ile DP, ile profile, ile picture aliweka baada ya kuongea ile interview au kitu gani. Lakini ukweli ni kwamba to me ukiniuliza nitakwambia Young Lunya, Slim, Swags, sio? Salmin Swags pamoja na Conboi ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana. Na ile combination yao OMG ilikuwa ni combination unaiona kabisa kuna vijana wanaokimbizana na kasi ya dunia, wako live, wako direct, wako yani wana kila kitu, wako ni wanamuziki kamili, umeelewa? Sasa niliposikia wameanza kufanikiwa alafu sina uhakika kama wamegombana, lakini kama kuna misunderstanding zile, kwa kweli nilikemea kwa sababu nilikuwa naona wakiwa kama kundi inakuwa ni kitu kizuri zaidi. Na mimi nia yangu ni moja tu, ni kuhakikisha muziki wetu unasogea kutoka hapa ilipo kwenda pembeni, kwenda mbele zaidi. Sasa nikianza kuona wale nilikuwa nikitegemea nitawaona mbali, naona kama naanza kuvutana mashati hapo kidogo, haikunifurahisha sana. Lakini bado naamini wana nafasi ya kuweka tofauti zao pembeni kama zipo na kuweza kutengeneza kundi lao poa, na labda wanajipima kila mmoja uwezo wake wakoje, hapo bado yarudi, kwa sababu hata mwenyewe nilikuwa tunavutana sana na Fanani na Big Will kwenye kundi letu la Hard Blasters, lakini mwisho wa siku tulikuwa tunasaidiana na vitu vingine, na mpaka leo ni brothers, na tumeshavuka level ya urafiki, tumekuwa kama ndugu na vitu vingine kama hivyo. Sio?
Okay, sawa. Kuna kitu nawaza si uko una mpango nacho kukifanya kwenye muziki wako. Uko muda mrefu sana kwenye muziki. Una mpango gani ambacho utakifanya Ili watu kwamba waweze yani kukisoma muda wote kwamba profesa alifanyaga hichi hichi na hichi, yani kama kuandika kitabu, kufanya documentary ya maisha ya Professor Jay, hizi haujaziwazia kabisa.
Yaani hizo nishaziwaza muda mwingi. Kama nilivyorudi tena kusema mwanzo nilivyosema, ni kwa na mpango wa kutengeneza kitabu sana sana, na wametokea watu wengi ambao wanaweza kunisaidia kwenye uandishi wa kitabu na vitu vingine na vitu vingi tena, kinaweza ikawa sio kitabu kimoja vikawa hivyo. Ndio maana nasema na siri nyingi nyeti kama taulo la guest. Yani na vitu vingi sana. Lakini kingine nataka niweke picture, sababu najua nimeona jinsi ambavyo wanamuziki wengi waliofanya mambo makubwa, sio wanamuziki tu, Watanzania wengi waliofanya makubwa kwenye nchi hii, historia zao zimefutika kwa sababu hakukuwa na vielelezo vinavyoonyesha vizazi vingine nini kinaendelea. Kwa lazima tufanye documentary ya maana kabisa tukiwa hai, ili hata watu wakija kusoma vizazi na vizazi, hata tutakapotangulia mbele zake tuache alama na kuonesha watu kitu gani kinaendelea. Lakini pia tunahitaji kuwa na vitabu vya kuelezea tulipotoka, tulipo na tunapotaka kuelekea. Hivyo vitu vyote vinakuja. Lakini kama nilivyosema mwanzo, majukumu ya kibunge yalifuta hizo ndoto kwa sababu muda mwingi tukawa tunakosa nafasi ya kufanya utekelezaji. Namshukuru Mungu kwa kila sababu. Najua labda siko bungeni ili anipe nafasi ya kumalizia vile nilivyokuwa nimevianza. So nadhani this time around tutakuwa na muda wa kutosha sana kufanya hivi vitu kwa ukubwa. Kwa sababu hata hii album ninayosema naitoa mwaka huu, nataka nitoe album kwa ukubwa. Yaani album iwe kama kitabu afu nyimbo ziwe kama chapters. Sasa kama album ni kama kitabu na nyimbo kama chapters, Watanzania wanaelewa album ya Professor Jay ina maana gani.
Okay.
Na kama hii utaniambia nini itakuwemo mule, lakini haitakuwa kwenye zile chapter, itakuwa kama dibaji. Yaani hii utaniambia nini ni utangulizi. Jiulize hizo chapters zitakuwaje humo ndani.
Moto sana.
Umenielewa sana? Yeah.
Okay, sawa. Kutakuwa na collab nyingi sana. Nje ya kimataifa, natamani kusikia hicho kitu.
Yeah. Ya, siwezi kusema saizi kwa sababu bado hata album yenyewe sijaanza kuielezea sana, lakini watu wategemee, nina fursa sasa hivi. Unajua tangu niwe mbunge miaka 5 nilitoka mara moja tu kwenda Kongo kwenye tamasha. Miaka 5 nimetoka mara moja kwenda Kongo kwenye Amani Festival. Yeah, Kenya naitwa, Uganda naitwa, lakini siwezi kwenda kwa sababu ya mambo mengine kama haya. Lakini zamani kama unakumbuka, takwimu zilikuwa zinaonyesha Professor Jay anatembea sana angani kuliko ardhini. Yaani nasafiri nchi nyingi sana dunia, lakini tangu nimekuwa mbunge nikajibana, nikabanwa na majukumu, nikabanwa na kila kitu, sikutoka yani. Lakini sasa hivi niko free, nitarudi tena nitembee angani kuliko ardhini kwa ajili ya kuhakikisha albamu yangu inakuwa kitabu bora na nyimbo zinakuwa chapter bora, nikishirikiana na watu mbalimbali wakubwa sana ambao naamini Watanzania watawapenda, wa ndani na wa nje ya nchi.
Okay, sawa. Stamina anahusikaje kwenye muziki wa Profesa? Yuko sana na Profesa mpaka sasa hivi. Yaani na nikisikia pia wakati anafanya interview mke wako alisema sasa hivi wakati mnaongea kwenye simu mliwasiliana kwamba Stamina pia kaelekea anafanya kitu fulani, yani ni mko naye karibu sana kitu kama hicho hapo. Anahusika kama nani sasa hivi Stamina?
Stamina bwana, baada ya kufanya naye ngoma ya Baba tumekuwa karibu sana. Tumekuwa karibu muda mwingi sana, lakini baada ya Baba tukawa karibu zaidi kwa sababu tulifanya kazi kwa ukubwa. Lakini wakati tunamalizia Baba akaniona jinsi ambavyo najikusanya kwa ajili ya kutengeneza project yangu Utaniambia Nini. Stamina amekuwa karibu zaidi na mimi kwa sababu aliamua kunisaidia niweze kuifanya hii project yangu ya Utaniambia Nini kwa ubora wake zaidi. Kwa tukampa nafasi ya project manager. Project manager maana yake ni kusimamia kila kitu kinachoendelea. Mimi niko na manager wangu anaitwa George, yeah, ambaye pia anafanya shughuli na Stamina. Kwa hiyo Stamina aliamua kwamba ili father nitakuonesha chocho zote kama fagio wa zamani, yani tunapitaje, tunafanyaje, kwa sababu muda mwingi nilikuwa bungeni. Kwa hiyo akanisaidia kuisimamia hii project, tuna rekodi vipi, tuna shoot vipi na kina Deo Abel, tunaendaje kutengeneza mitikasi mingine, tunaitoaje ngoma, tunaisambazaje, tunafanyaje interviews na vitu vingine. Kwa hiyo Stamina kwenye hii project ni project manager na ameifanya kwa ubora sana, ngoma imesambaa sehemu zote, na nashukuru Watanzania na media zote kwa kuendelea kunisupport na wameipokea vyema sana. Ni kitu kikubwa sana ambacho Stamina ameplay part kubwa.
Okay, sawa. Mimi nafikiri bana tumemaliza. Lakini hivi ukisikia msanii anatangaza kuacha muziki, wewe unahisi amekwama wapi? Ameshindwa kujiwekeza wapi?
Atakuwa ameamua kupumzika kwa muda tu. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuacha muziki. So masikia hata wachezaji kibao bana, nataka kustaafu soka afu nasikia baadaye nimerudi na vitu vingine kama wasanii wengi tu wameshatangaza kuacha muziki. Hiki kitu kama kipo ndani na una nia nacho na una wewe hawajaacha muziki kina Oliver Mtukudzi hadi wanakufa bana, kina Remmy Ongala, Madingi wale Msondo hapa, kina Gurumo, kina nani mpaka wanakufa wazee. Wewe unaachaje muziki una miaka 25 si 30? Umelizika na kipi? Labda ulikuwa unataka hela ukazipata ukaona ukae pembeni. Zikiisha utarudi tu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi mtu anayesema sijui naacha muziki, nadhani labda ana stress za muda mrefu, kuna watu wamewachukia au na vitu vingine, lakini kama kweli iko ndani na anajua kabisa ana focus na ana malengo nayo ya mbali, huwezi kumsikia mtu anatangaza kuacha muziki.
Okay.
Yeah.
Sawa. Basi sawa bana, zungumza na mashabiki zako, unawaambia nini, wategemee nini pia makubwa zaidi 2021 ndo imeanza hii.
Kwanza nashukuru sana Dozen Selection Ya kwa kuendelea kusupport muziki mzuri. Nimefuatilia sana na muda mwingi nafuatilia, naona mnavyo support muziki wa Bongo na Afrika Mashariki. Lakini pia nitoe wito kwa media nyingine kuendelea kusupport muziki mzuri wa Tanzania na muziki unaoishi. Lakini niwaambie mashabiki, nawashukuru sana, hamjawahi kuniacha tangu nilipotoka huko na mpaka leo nipo. Mmeendelea kunisupport siku zote. Siwezi kuwa Professor Jay bila mashabiki wangu. Thank you very much. Lakini niwaombe sana tuendelee kusupport muziki mzuri unaoishi, tuachane na hizo bla bla za pembeni. Tufanye muziki mzuri unaoishi uweze kwenda zaidi ili tuweze kutoa muziki wetu hapa kuupeleka mbele. Niwaombe sana muendelee kumsupport Professor Jay. Nenda pale YouTube au sio, subscribe YouTube channel yangu Professor Jay, lakini pia muziki wangu wa zamani na wa sasa, wale walikuwa wanaulizia, unapatikana kwenye digital platform mbalimbali. Nenda kule support muziki mzuri. Lakini kingine, comment, like, share na watu wengine, muziki mzuri uweze kuishi. Zima kiki, washa muziki, muziki bila kiki inawezekana. Enough respect.